Tunawashukuru nyinyi wanahabari kwa kazi nzuri na muhimu ambao miongoni mwenu mmekuwa mkiifanya kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu wanahabari, leo ni Juni mosi. Tumeianza miezi miwili ya mwisho kabla ya mchakato wa uchukuaji wa fomu za kugombea. Kabla ya kuanza mchakato wa uchukuaji wa fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa serikali ya Zanzibar, ubunge, uwakilishi na udiwani haujafanyika rasmi kwa ngazi ya Tume ya Uchaguzi. Pamoja na Chama cha Wananchi CUF kupaza sauti mara kadhaa na kutoa wito kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kukaa na wadau wa demokrasia ili kujenga mustakabali wa pamoja, kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unafanyika na unakuwa huru na haki. Bado hakuna majibu ya moja kwa moja kwa rais yanayoashiria dhamira ya kuwarudisha Watanzania pamoja kupitia uchaguzi huu. Hivyo tunalazimika kurudia kwa msisitizo mkubwa kabisa kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ndio utakaojenga imani na heshima kwa Rais Samia na taifa endapo utakuwa huru na haki. Na kinyume chake utaidhalilisha taifa letu kimataifa na kuharibu kabisa heshima ya nchi yetu. Tunarudia kumsihi Rais awaite wadau wa uchaguzi ili kujengeana matumaini na matarajio kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 hautakuwa marejeo yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Ndugu wanahabari, alipokuwa anatoa hotuba ya ufunguzi ya kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa Mei tarehe 29 mwaka huu, mwenyekiti wa chama aliongea kwa uchungu dhidi ya matukio ya utekaji, utesaji na mauaji yanayoendelea kufanyika nchini na hakuna dalili wala matumaini yoyote yale kwa matukio haya kuwa yatafikia mwisho. Ni wakati muafaka sasa kwa serikali kuhakikisha wale wote waliopotezwa wanapatikana na ripoti zao za uhakika zinatolewa kuhusu watekaji. Samahani. Na watekaji wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Aidha, namna yoyote ya kujaribu kuwashughulikia kwa lengo la kuwanyamazisha wale wote wanaopaza sauti kuhusu matukio haya ya utekaji bila ya kujibu hoja na kueleza mikakati ya kukomesha vitendo hivi haiwezi kupokelewa vyema na Watanzania. Ikumbukwe kwamba wahanga wote wa utekaji, utesaji na mauaji wana ndugu na jamaa zao maeneo mbalimbali ya nchi, na kwa vyovyote vile wanahitaji kupata maneno ya faraja kutoka kwa serikali yao juu ya kupatikana kwa ndugu zao wakiwa hai na salama, na taarifa ya kupatikana kwa watekaji na kufikishwa mahakamani, badala ya kusikia dola ikisimama na kutoa kauli nzito dhidi ya wanaoguswa na janga hili. Tunatambua kwamba si kila anayezungumza anafanya hivyo kwa kuheshimu sheria. Hata hivyo, baada ya kuhimiza serikali kuchukua nafasi yake pale jinai zinapofanyika wakati wa kuzungumza, bado tunaamini kwamba serikali ina wajibu mkubwa zaidi katika kuwapa Watanzania majibu ya uchunguzi kuhusu kadhia yenyewe ya utekaji, utesaji na mauaji, na jukumu la kushughulikia wanaokiuka sheria na kuvuka mipaka wakati wa kuzungumzia kero mbalimbali ibakishwe kwenye vyombo vya kisheria ikiwemo mahakama. Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi kitashiriki uchaguzi wa mwaka 2025 Kwa kusimamisha mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa urais wa Zanzibar, wagombea wa ubunge, wagombea wawakilishi na wagombea wa udiwani nchi nzima. Tunatoa wito kwa wanachama na wananchi wanaotaka kugombea nafasi hizo kupitia CUF, Chama cha Wananchi, wafanye hivyo kwa kuzingatia sheria za nchi, katiba na kanuni za chama chetu.